Ni wakati mwingine, siku nyingine, nimepata fursa ya kuzungumza maneno machache sana katika siku ya leo. Imekuwa ni desturi yangu, kawaida yangu kwa lugha nyingine. Kila ninapopata dakika chache huzungumza mambo machache ambayo naamini yanaweza kuwa ni msaada kwa baadhi ya watu waliokuwa ndani na waliokuwa nje katika taifa letu. Nina nukta nne muhimu ambazo ningependa kuzizungumza leo. Nukta ya kwanza, watu waliokuwa hatarini kupata maambukizi au kuharibikiwa mwenendo wa damu yao. Kuna lugha mbili. Lugha ya kwanza, mtu anadhani au anajua ili apate maambukizi ni lazima ajamiane na mtu mwingine, au kwenye ajali au kuchomwa na kitu chenye ncha kali. Huu ni mtazamo wa baadhi ya watu na wameamini hivyo kutokana na kusikia au kufundishwa. Lakini kabla ya kuendelea, lazima tuseme sio kila neno ni la kwako na sio kila neno linatakiwa kusemwa au kila linalosemwa linakuhusu. Hapana. Kuna neno ukilisikia unalazimika kuliacha kama ulivyolisikia. Kabla ya kulisikia au wakati unalisikia, lazima ujiulize, kwa nini mtu huyu anazungumzia kitu hichi au anazungumzia lugha hii? Yaani ujiulize kwa kina kabla ya kushauri au ya kupinga au ya kulichambua kile unachokisikia. Ni vizuri kwanza ujue dhamira ya mtu huyu kuzungumza neno hili ni ipi. Ndio maana wanasema waliosema, sio kila neno la kwako. Lakini kuna kuelimika au kuelimishwa. Kuelimishwa kuna njia nyingi sana za mtu kuelimishwa, lakini taaluma ni kutoka mkono A kwenda mkono B, yaani kutoka kwa mtu mwenye kujua kwenda kwa mtu asiyejua. Yule mtu anayejua akamwelekeza yule asiyejua taaluma fulani. Taaluma fulani. Kwa elimu inahama kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Mushkili unakuja sehemu moja tu, kile ulichokisoma wewe unataka kila mtu aamini hivyo au kiko hivyo. Kwa mfano, ulienda shule ukawa mwalimu wa sayansi, utaratibu wa kufikia kidato labda fulani au shahada fulani au shahada fulani mpaka kufikia mwisho ni hatua A, B, C au utaratibu fulani uliopangwa. Sasa unapokutana na taaluma ya mtu mwingine, kama una udhaifu wa upeo wa kufikiri au matumizi yako sio rafiki, unaweza kusema yule mtu hajui au sayansi haiko hivyo. Mwenye kuelewa vizuri atakuelewa ulichojua wewe ni kupita kushoto, lakini kwa sasa hata kulia kunapitika. Kwa hiyo ni vizuri sana ukasikiliza kwa kina unachokisikia, ukajifunza kuelewa dhamira ya mtu huyu ni nini na kwa nini kazungumza hivi. Ukipata jawabu unaweza hata usichangie, ukawa umeelewa dhamira yake ni nini na kitu gani anakusudia. Naanza nukta zangu sasa. Huu ni utangulizi ambao nilipenda kuuzungumza kabla ya kuingia katika nukta zangu. Kuna lugha mbili. Utachagua lugha ya Msigwa kama itakufurahisha utaichukua, au lugha ya watu wengine kama itakufurahisha nayo utachukua. Una maamuzi ya kuona kipi kinakufaa na kipi unatakiwa ukichukue. Mimi T.R. Msigwa, kutokana na nilivyopokea na nilivyofanyia uchunguzi kile nilichokipokea, nasema kuna tabaka tatu. Tabaka ya kwanza ambayo inaweza ikaleta uharibifu au utaratibu mwingine katika mwili wako ni kichwa kupoteza uasilia. Nazungumzia ubongo. Ubongo umegawanyika. Ni upi nitazungumza siku nyingine, lakini nazungumzia namna gani athari inayotoka kichwani inayopita kwenye uti wa mgongo na hatimaye kuharibu yale madini na hatimaye wengine wanapata fangasi na kadhalika. Mtu wa namna hii anaweza akawa na hatari kubwa zaidi na anaweza akachelewa kufanikiwa kwa haraka, yani si kwa haraka, kutokana na madhara yake. Huyu atakuwa na dalili zake, na huyu anaweza akapelekea damu ikatambua kama mtu huyu ni positive. Hizi tabaka tatu ukizijua, ndipo utapofahamu kuwa kila mtu ana mwelekeo wake. Na hii unaweza ukaenda hata kwenye hizi grupu za damu ukapata kufahamu huko. Sema wenzetu wazungu na mataifa yaliyoendelea zaidi, watu wanawekeza kwenye mawazo bora, hawawekezi kwenye vitu vingine, wanawekeza kwenye akili. Lakini nchi nyingi za Afrika zinawekeza kwenye vyeti, ndio maana hawavumbui chochote. Ni story, story, story. Ikionekana unawazidi maarifa, wanalolifanya ni kutafuta namna gani wanakupiga vita. Sasa huyu anakuwa na dalili zake. Dalili tatu nitazitaja leo. Dalili ya kwanza, athari hii ikizidi, unaweza akazungumza lugha, mtu anayemtizama akajua lugha hii ni mtu kapandisha majini au mashetani au kadhalika, au kachanganyikiwa au ana mapepo. Unaweza ukaizungumza jinsi utakavyoweza, lakini wenzetu ambao tunaamini wao ni wajuzi zaidi na ni wanasayansi zaidi kuliko sisi, wanasema fungus imepanda kichwani, kiwango cha joto ni kikubwa zaidi, au fungus kiwango chake ni kikubwa zaidi, kimefanya utaratibu wa mwili umepoteza mwelekeo, au kwa lugha yao wanaweza kusema virus ni wengi zaidi kiasi kwamba mtu sasa anatakiwa kupigwa pingu ili aanze kutibiwa na hali yake irudi kama zamani. Sasa mtu wa namna hii anaweza akapandisha mashetani au akazungumza lugha za ajabu, ukaenda kumwombea au kumsomea dua, vyovyote lugha yote utakayoita, lakini mtu wa namna hii akagundulika kuwa ameambukizwa virus unaoita ukimwi. Mimi kama T.R. Msigwa, mimi ninayozungumza leo muda huu, sisi hatuamini hivyo au sikupokea hivyo kutoka kwa mkufunzi wangu. Sasa huyu anaweza akapata stroke, akipimwa atagundulika ni positive. Huyu anaweza akawa anasumbuliwa na kichwa sana na ndoto za ajabu sana. Kama ana imani hafifu anaweza kusema amerogwa au amefanyiwa fitina na kadhalika, kama baadhi ya watu wanavyopenda kujifariji. Hafanyi kazi kwa bidii, hafanyi kazi kwa maarifa, bado anasema nyota yake imechafuliwa au nyota yake sio nzuri, kwa sababu tu hapati mafanikio au hafikii katika lengo au haelewani vizuri na mkuu wake au mpenzi wake au vyote itakavyokuwa. Sisi tunaita tabaka ya kwanza inayoweza kumwambukiza yoyote akapokea. Hii tabaka ni hatari zaidi. Jikague na waone wataalamu wanaweza wakakusaidia ni namna gani unaweza kuondokana na tatizo hilo. Sasa huyu anaweza kumwambukiza yoyote na akapata maambukizi au akapata athari ile kama ana dalili hizo. Lakini dalili nyingine ambayo ni ya tatu, usingizi unaweza ukawa unachelewa kupatikana au ukakata. Atachelewa kulala alafu akakaa muda akalala kidogo afu muda mrefu akawa hana usingizi. Mtu wa namna hii, kwanza kabla ya kwenda kupima HIV, kama angeniomba ushauri ningemwambia kwanza kiangaliwe kichwa kimepungua au kimezidi. Acha vitu vinaofanya kichwa kiwe kidogo au kikubwa kutokana na protini na mazingira unaozaliwa. Sizungumzii huko. Ninazungumzia chanzo kinachopelekea mtu kuonekana ni positive. Kuna lugha inazungumzwa na madaktari wetu na wanasayansi wetu. Mimi huwa sipendi kubisha lugha ya mtu au kumbisha mtu kwa sababu nafahamu sifa ya Mungu kila mtu kumpa uelewa wake. Inategemea uvumilivu wako, uelewa wako, ni namna gani unamvumilia au unamuelewa katika safari yenu ya maisha. Ukishindwa kuvumilia utashindwa kuendelea naye. Ukishindwa kumuelewa utashindwa labda kuchangia au hutochangia kutokana na kile kinachozungumzwa. Lakini tabaka la kwanza ambalo linaweza likaleta athari kwa mtu na akagundulika ni positive bila kuwa na mahusiano na mtu mwingine, lakini akagundulika ni positive. Tabaka ya kwanza niliyosoma kwa mkufunzi wangu ilikuwa ni hiyo, na nilifanyia research kwa kipindi cha kutosha. Hata kama kipato chetu hakikuwa rafiki, lakini tuliweza kulithibitisha hilo. Lakini wenzetu wa kimagharibi, wakufunzi wa wataalamu wetu hawa, wamefundishwa lugha ambayo mimi nina mashaka nayo. Lakini sio kama kitu nina mashaka nacho haikufai wewe ukikubali au ukikatae, la. Unaweza ukakikubali au unaweza utakavyoona. Maana narudia kwenye ile nukta yangu, sifa ya Mungu kila mtu kumpa uelewa wake, mtazamo wake, mwelekeo wake. Ndio sifa ya Mungu kubwa, kutafakari. Sasa wanasema virus ni inakula cells, na wale ambao wanaopatikana hawajaambukizwa, mwenza wake kaambukizwa, zile cells zake zina sealed. Hii ni sayansi ya wenzetu ambao mimi si wapingi wala si wakubali. Zile cells zina sealed, maana hiyo virus atakaa kwenye damu, hatimaye atakufa kwa sababu atashindwa kuingia na kuanza kusambaratisha ule mfumo. Na hapa ndio wanapopata wakati mgumu, wanasema njia pekee ni kubadilisha cells, lakini ukiweka dawa itakwenda kuua na kinga zenyewe. Kwa kilichotakiwa wakawafundisha hawa Afrika wetu hawa ambao wanaitwa maprofesa na wataalamu wao, kuwa lazima upate dawa ya kufubaza. Sijui kufubaza maana yake nini, ili tatizo liendelee kuwepo lakini na kinga iendelee kuwepo. Ndio maana wakatengeneza kidonge ambacho unatakiwa kula kwenye maisha yako yote.
Tafsiri yake nini? Unapokula kidonge, maana yake ile kinga yako uliokuwa nayo ambayo sasa imeathirika itakuwa haina maana tena. Utaishi kwa kinga bandia au kinga mbadala ambayo ndiyo itakufanya uishi katika maisha yako yote mpaka siku utapoondoka duniani. Kwa hiyo leo ukiwaletea lugha kuwa inawezekana usiishi bila kidonge chao na usiishi na virus, hawakuelewi kwa sababu hawakufundishwa hivyo na wale watu wanaowaamini. Tuna watu ambao tunaamini wamesoma, lakini wanaishi kwa ndoto za wenzao, wanaishi kwa mitazamo ya wenzao. Leo nilikuwa napita TikTok nikacheka sana. Nilimsikia mzee mmoja au kijana mmoja, vyovyote vile, kwa sababu sikumuona kwa uso, nilisikia sauti akiweka picha ya waziri wa kilimo huku akilalamika namna gani watu wanavyokwenda kuomba pesa nje. Lugha ile ilinichekesha sana. Katika siku ambayo nimecheka, leo nilicheka sana kutokana na ile story niliyoisikia. Niliendelea kuamini kuwa tuna watu ambao tunaamini wamesoma, lakini wanaishi kwa kutegemea mitazamo ya watu wengine. Sasa katika upande wangu huu wa namna gani mtu anapata maambukizi, inawezekana na ipo, mke na mume wanaishi nyumba moja, mahusiano yao ni mamoja, kila kitu chao ni kimoja, lakini mmoja kati yao anakuwa ameathirika, mwingine kati yao anakuwa bado hajaathirika. Unapata wakati mgumu wa kujiuliza, kwa nini huyu ameathirika, kwa nini huyu hajaathirika? Unakuja kwenye ile sayansi ya wenzetu kuwa huyu cells zake zina sealed, ndio maana virus yule hakupenya na kuweza kushambulia. Huu ni mtazamo wao, ni sayansi yao, ni mwelekeo wao, si upingi, lakini mimi sikubaliani nao na sioni kama una hoja zenye mashiko. Kwa nini tumefanikiwa? Lengo ni kuzungumza tabaka tatu kwa ufupi sana siku ya leo zinaweza zikaleta tofauti na uondoe na dhana. Dhana ni kitu kibaya sana. Unaweza ukadhani umefanyiwa kitu fulani, unaweza ukadhani mtu kakufanyia kitu fulani, lakini ukawa huna uhakika wa kile ambacho unadhani umefanyiwa. Si jambo zuri hata kidogo. Kwa hiyo athari hii ndiyo inaweza ikamfanya yoyote akaambukizwa, kwa sababu kiwango chake cha kuleta madhara kwenye mwili ni kikubwa zaidi kuliko kitu kingine. Na ukitaka ujue kama madhara yake ni makubwa zaidi kuliko kitu kingine, ikague damu yako. Hata kama huna elimu ya darasa la saba, tizama elimu yako labda hiyo darasa la pili tu, kutoka darasa la kwanza darasa la pili. Itizame tu damu yako ni namna gani inakuwa na wingu zito na inakuwa nyeusi sana. Alafu mtizame mtu ambaye ataanza na tatizo la kifua, mara anagundulika nimonia. Ukienda kupiga picha, hii ni tabaka ya pili, nilisema nitazungumza kidogo kidogo, lakini nitaendelea kulizungumza ili kulifafanua namna gani unaweza ukawa umeathirika lakini mwenza wako hajaathirika, lakini sababu ziko ngapi zinaopelekea kuonekana huyu tayari ameathirika, huyu hakuathirika, na wao wako pamoja.
Au kwa nini watu wako pamoja lakini mmoja akaathirika mwingine hajaathirika? Tatizo nini? Nini kifanyike? Ndiyo nukta yangu ya siku ya leo ambayo nimependa kuizungumza. Nimejaribu kutoa maelezo mengi yanayoweza yakakufanya ukaanza kunielewa nini nataka kuzungumza au mazungumzo yangu ya leo yanalenga nini. Hili ni jambo muhimu sana ambalo ningependa kulizungumza katika siku ya leo. Kwa hiyo athari ya kichwa nimeigusagusa, lakini nitaifafanua kidogo kidogo siku ninazokwenda nazo, unaweza ukaelewa kabisa. Na kama unadhani mwenzako kakuchiti au mwenzako alikuwa si mwadilifu, ukamuonea, kumbe unamuonea tu pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi. Hiyo ni moja ambayo inaweza ikasaidia watu wakashindwa, yani mtu na mtu akamuona mwenzake ni mbaya zaidi kuliko yeye, kwa sababu nina kesi nyingi, mtu anakimbia familia, anaacha mahusiano, kisa mwenzake amegundulika yeye ni positive, mwenzake ni negative. Sawa, huenda hatuna macho ya kuona zaidi. Tutafute kipimo gani kinachoweza kututhibitishia kuwa kilichomo katika mwili ambacho kinaendana na kilichomo kwenye kipimo ambacho kinaoana, kinachoonekana kinathibitisha kuwa mtu huyu ana virus wa HIV. Au tutafute kipimo gani kinachoweza kutudhihirishia pasipo shaka kuwa antibody hii tofauti na zile namba zilizochorwa katika kile kipimo kuwa ni za HIV. Inatosha lile neno HIV, au tutafute hiyo PCR ndio inaweza ikatuthibitishia kabisa hilo. Unaweza ukaona kama nataka kuchanganya, lakini elewa ninachozungumzia ni tabaka au vyanzo vinavyoweza kuvuruga utaratibu wa mwili na mwili ukapoteza mwelekeo na hatimaye mtu huyu akaonekana ni positive, au kwa lugha ya Msigwa akaonekana damu yake imeharibika. Mimi ni mkulima, labda kama wewe ni mkulima, mfano huu unaotoa unaweza ukakusaidia zaidi. Unaweza ukaenda shamba katika kukagua kagua miti ukaona mti mmoja ndani ya mti ule umeota mti mwingine, na ule ulioota haukupandikizwa na mtu mwingine. Maanake kuna taaluma ya kupandikiza miti, sizungumzii hiyo, nazungumzia mti uliokuwa msituni au porini au shambani, lakini ndani ya mti ule umeota mti mwingine. Mfano huu unaweza ukakupa picha kidogo wapi TR Msigwa analenga kutafsiri au kueleza kwa upana zaidi. Sasa wenzetu wanasema antibody, wanasema zile cells zimekuwa sealed, ndio maana virus wale hawakuingia. Fine, hatuwabishi na mtazamo wao. Lakini TR Msigwa anasema kuna uwezekano mkubwa zaidi ya 100% katika mwili kikaota kitu ambacho kikawa ndio sababu ya kuharibu utaratibu mzima wa mwili. Hapo unaweza ukaingiza lugha ya virus na hatimaye ikatimia lugha hiyo na mtu akaonekana kweli ameathirika. Lakini kuna mashine ambayo inatambulika kazi yake kutizama kwenye damu kuna athari kiasi gani, au kuna mzigo kiasi gani, au damu imekopi mzigo kiasi gani kwenye damu ya muhusika. Wenyewe wenzetu wanaita viral load machine. Sasa kwa nini wanatizama hivyo? Wanataka kuona, je, kwenye damu Imechukua utaratibu gani ambao sio sahihi, na utaratibu huo uko kwa kiasi gani katika mwili wa mwanadamu au katika damu ya muhusika. Hii ni nukta moja ya athari ya kichwa inaweza kuleta madhara hata ya kutoelewana, kwa mmoja kumuona mwenzake ni muhuni zaidi au hakutulia, ndiyo maana kaambukizwa. Sikatai kama hakuna maambukizi. Maambukizi tafsiri yake nini? Ni kutoa athari sehemu A kuipeleka sehemu B kupitia mahusiano ya mwili. Ndiyo maana ya kuathirika. Ndiyo maana watu wakatengeneza kondom na vitu vingine ili kuziwia fulani asikopi. Na hata ile mashine kazi yake ni kutafsiri, kuonesha kama damu imekopi utaratibu ambao sio sahihi. Lakini ukitizama kama ni mtu unapenda sana kuchunguza chunguza mambo, hata hii bahari ambao ziko bahari mbili lakini hazifanani, kwenye damu ya mwanadamu ziko hivyo. Na ukitaka ulitizame hili, jaribu kuchukua damu iweke, itatengana na maji. Damu itabaki sehemu nyingine, maji yatabaki sehemu nyingine. Lakini kinachozalisha damu ni nini? Unaweza ukapata picha hapo. Lakini nukta ya pili, kifua. Tunaweza tukasema TB, na hii niliwahi kuzungumza sana kipindi hicho, bado hatujaweza kuvumbua 4A5. Tukawa tulisoma historia ya Firauni. Kwa nini amekaushwa au amekauka kipindi kirefu mno? Vitabu vya imani vinasema hivyo, lakini ni kitu gani kinachoweza kuufanya mwili au kitu kilichoota kwenye mwili kiweze kukauka? Mtu anaweza kaanza na tabia ya kuwa na kikohoo ambacho kinakwenda kinarudi, au anakereketwa, anakohoa, baadaye hali yake inakuwa sawa. Inaweza ikafikia sehemu anapata dalili za kukohoa kila mara, hasa usiku, au akaanza kupata dalili za homa za kila mara, lakini wakati mwingine anakohoa sana mpaka nguvu inaisha. Tukimpeleka kuchunguza, tunaweza tukagundua, kwa lugha nyepesi tunaweza tukaita pneumonia, yaani mapafu yanazalisha maji. Hii nayo inaharibu utaratibu wa damu. Wakati mwingine unaweza ukaona mapafu hata ukipiga picha kama vile mtu kamwaga ulezi, yani kuna vidoadoa katika mapafu. Na unaweza ukamzuia mtu kwenda kufanya shughuli zake kwa sababu anatibia au ameambukizwa na kadhalika. Hii ni mitazamo, siwezi kuipinga. Lakini T.R. Msigwa alichokiona na kikaleta tija, tulitumia ulezi namna gani tunafanya kacha ya ulezi ili kuweza kukausha yale maji yanayozalika ndani ya mapafu, ambao wenzetu mnaita pneumonia, wenzetu mnaita baadaye itakuja TB. Na nilizungumza sana na wakubwa kipindi hicho, bado hatujawa na mvutano wa kutaka mimi niwape taaluma yangu alafu mimi nibaki mtizamaji. Niliwaeleza na wao wakaanza kuwapa watu vidonge vya TB wakati wengine hawana TB. Kwa sababu gani? Unapokausha maji yaliyokuwa ndani ya mapafu, tafsiri yake unaondoa ule mzizi wa ile athari kuendelea. Sasa unapomsaidia mtu, maana naambiwa na dakika moja, kumsaidia mtu ambaye ana maambukizi kwa lugha iliyozoeleka na inayokubalika kimataifa, au ameathirika kwa lugha hiyo, lazima ujue mambo makuu manne. Kubwa na la mwisho kwa siku ya leo, kuzingatia mtu huyu grupu lake la damu ni grupu gani, katika mwili wake protini gani ziko kwa kiasi fulani, protini gani haziko kwa kiasi fulani, ni aina gani inaomaliza kinga zake kwenye mwili na kwa kiwango gani.
Kwa sababu hatuna vipimo hivyo na hatuna uwezo huo, na watu wengi hawana uwezo wa kupima na hawana desturi ya kupima, ndipo pale tulipoona kuna kila sababu ya msingi ya kuondoa taarifa, lakini si kuondoa tu taarifa kwa maana ule mstari mmoja, hapana, na kuufanya mwili kuwa vizuri zaidi. Leo nimalize mazungumzo yangu ya leo, alikuja mama mmoja katika mazungumzo yangu mimi na yeye, ananiambia nimepata mafanikio, ule unene wa bandia wote umeisha. Sasa namna gani 4A9 inaweza ikakuifanya afya yako iwe imara, lakini inakwenda kusaidia na yale madhara, mojawapo ikiwepo ni ile kunenepa pasipokuwa na faida yoyote, ikaondoka na mwili ukabaki salama. Mungu akipenda tukutane kesho kwenye majaliwa tuweze kuzungumza namna gani sasa huyu akiwa na huyu mwenye athari ya kichwa, huyu mwenye athari ya kifua na athari ya tumbo, mahusiano yao yanakwendaje? Huyu ana dalili gani? Huyu ana dalili gani? Huyu ana dalili gani? Namna gani unazitatua hizi dalili na mtu kupata mafanikio ya haraka kwa muda mfupi? Inawezekana sana. Naamini kwa uwezo wa Mungu nikipata fursa kesho nitaendelea kulifafanua hilo ili mtu ajikague, ajitambue na wache dhana na wache kuwashtumu watu ili aendelee vizuri katika safari ya maisha yake. Mungu ibariki Afrika. TR Msigwa.